Ndugu zanguni, kwa kifupi nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama sijayasema haya nitakuwa simtendei haki, kwa sababu nyinyi ni mashahidi, mabadiliko yamekuwa ni makubwa sana katika awamu yake ya sita. Miaka mitatu amefanya mambo makubwa sana. Nikufanyeni mfano, nyinyi mnatoka kwenye maeneo tofauti, lakini kwa eneo letu tu hili utaona shule hii yenyewe kwa kipindi kifupi hapa tumejengewa madarasa ya kisasa sana, madarasa 8. Tumewaboreshea huduma za vyoo. Yote haya anayafanya Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake. Kwa maana hiyo tunamshukuru sana na tunamtia moyo aendelee hivyo kuwasaidia Watanzania maeneo yote nchi nzima ili nchi yetu iweze kusonga mbele. Hapa muda sio mrefu, mkuu wa shule, ninakupa tu taarifa za awali, tutawajengea shule kubwa jirani yenu hapa. Tutakutafutia ulinzi ambao utakuwa tutajenga chuo sekondari ambao mtakuwa mna compete nayo, ingawa yenyewe itakuwa ni ya ufundi form 1 mpaka form 6, ambacho eneo letu liko hapa. Yote yanafanywa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunamshukuru sana rais wetu, anapambana sana na anafanya mambo makubwa sana kwenye taifa hili. Kwa hiyo naye tunamshukuru sana Wanakondoa kupitia mahafali haya. Ndugu zanguni wazazi, ninawashukuruni na nyinyi kwa ushirikiano mnaotoa kwa mwalimu. Mnatoa ushirikiano mkubwa sana. Jambo mlilolifanya hili leo la kutoa changamoto ya watoto wetu, changamoto moja ya kuwanunulia pampu watoto wetu ni jambo kubwa sana, na nyinyi hongereni sana. Na najua watoto wenu wana furaha kwa sababu mnawapa sana sapoti walimu wa shule hii ili waweze kuendelea kuwalelea vizuri watoto wenu. Nimeona changamoto hizi ambazo zimesemwa na vijana wetu wa form 6, lakini pia changamoto ambazo zimesemwa na hotuba na risala ya mkuu wa shule. Niwape moyo na matumaini. Hii ya pampu ilikuwa ni nyepesi sana. Ni nyepesi na ndio maana imemalizwa na wazazi kwa wakati mfupi sana. Imeweza kumalizwa. Kuna changamoto ya uzio. Mkuu, nikwambie nitakupa sapoti ya namna, kwa sababu eneo letu ni kubwa. Nitatoa sapoti za aina tofauti tofauti kuhakikisha tunaweza kufikia malengo. Wewe katika shule hii tuna mikono mingi. Kwanza tuna mkono wa serikali ambao mimi ni mwakilishi wenu kule bungeni. Nitatumia vizuri kama ninaweza kutumia muda vizuri katika kutetea maslahi ya jimbo. Nitalichukua hili pia kwa ajili ya kutetea maslahi ya vijana wetu, watoto wetu wa kike, ili wapate eneo lenye ulinzi mzuri. Nikupongeze mkuu wa shule na management. Jambo lililokuwa linatukwamisha kwamisha kuanza kuzungumzia masuala ya uzio ilikuwa ni hati ya kiwanja. Wewe unafahamu kumekuwa na migogoro mingi hapa, lakini kwa uwezo wa Mungu tumelisimamia mgogoro ule, umekamilika, umeisha. Na ninawapongeza kwa sababu tayari mmekwisha kupata hati ya eneo lenu la shule, jambo ambalo ilikuwa ndio kilio kikubwa na ndio nilikuwa na kusisitiza muda mrefu, mkuu, pambana upate hati ya kiwanja cha eneo la shule, na umepata. Sasa tunatarajia ukiomba ramani ya kujenga ukuta kila mtu atakuelewa. Kwa hiyo nikutie moyo, nitakachokusapoti kwa sasa hivi, we tafuta mtu kwa ajili ya kufanya ile, tuseme tujue ni kitu gani hasa kinahitajika. Umbali, kupima umbali, idadi ya vifaa vyote ambavyo vinahitajika vinagharimu shilingi ngapi. Mimi kama mbunge wa jimbo nitakusaidia gharama, nitakupa 500,000 tena kwa ajili ya hizo gharama za kuhakikisha eneo lako unalipima. Huyo mkandarasi aje atueleze ukubwa huo unahitaji tofali ngapi, mifuko mingapi, nondo ngapi, ili tuweze kujua tunaanzia wapi katika kutafuta. Hizo kazi za awali zitawahusu nyinyi, mimi nitakusapoti gharama hiyo kwa ajili ya kuhakikisha tunaanza sasa hatua. Na mimi kama mbunge mpya kabisa kwenye jimbo hili ambaye ndo na miaka yangu mitatu, natamani baadaye tukiwa hai nitakapokuja tena kurudi kwenu, jamani, natamani kuendelea niwe nimefanya mambo tofauti na mapya mengi ambayo nyinyi mtakuwa hamna tena cha kuni question. Leo tumesherehekea kumaliza kidato cha sita, kweli si kweli? Sasa msuli ule mlikuwa nao mpaka jana, usije ukajipa matumaini kwamba nimekwisha kufanya graduation ndio nimemaliza. Graduation nzuri ni ile mitihani mtakapoimaliza, ile ndio graduation nzuri. Sawa jamani, eh? Kwa maana hiyo mkitoka hapa sasa, hii ilikuwa ni kuwakumbusha tu kwamba kesho kutwa mnafanya mtihani, au sio? Au mwezi ujao, sio? Kwa hiyo mkitoka hapa mfute yote haya, Ambayo ya furaha na nini, endeleeni kuchukia na kuhakikisha kwamba hii division 1 kwa nini igome. Sawa jamani, eh? Msije mkadelay mkalala usingizi kwa kujiona mmeshamaliza. Kumaliza ni siku unatoka kwenye mtihani wa mwisho ndio utakuwa. Namna watu wanazungumzia kuwa empower wanawake, au sio? Kuwaongezea uwezo wa wanawake. Hakuna njia nyingine yoyote tofauti ya kumuempower mwanamke zaidi ya elimu. Mpo? Nyingine zote zitakuwa ni propaganda tu. Ukimwezesha mtoto wa kike shule, anajiempower yeye mwenyewe. Kweli si kweli?